Goli 1-0 na alama 6 mechi mbili, una alama 4 mechi mbili. Unazungumziaje?
Nashukuru kwanza wamemaliza mchezo salama, nawapongeza, wamecheza mpira mzuri, ila umakini ndo hawana. Wanapata chansi 10 wanatumia chansi moja. Umakini hawana kabisa. Wapambane, cha muhimu kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake, tutakutana mwishoni. Lakini ubingwa wasahau. Kwa jinsi wanavyokosa hizi chansi, ubingwa wasahau. Sisi tutacheza hapa, wataona kesho kutwa tunacheza hapa. Na waahidi tutashinda chini ya goli 3.
Nini ambacho kinakupa kiburi?
Haina kiburi, tuna wachezaji, kikosi chetu kiko kwa muda mrefu, tuna wachezaji wawili wamepungua ambao pia ni wa muhimu, lakini naamini waliokuwepo wanaweza kutupa magoli ya kutosha.
Bwana, tumeona umecheza, ulikuwa pungufu ukapata ushindi wa goli 1-0. Yanga anacheza wako fulu, wanapata ushindi wa goli 1-0. Hii ina maana gani kwamba una timu bora kuliko Yanga?
Hapana, kila timu imesajili sasa hivi. Alafu pia sasa hivi kuna motisha zinatolewa huko, mechi zinazidi kuwa ngumu sana. Kwa hiyo Yanga wasitegemee wakitoka nje ya dawa watapata hata pointi 3. Wasitegemee kabisa. Wakishinda sana yani wamepata pointi 1. Yaani haiwezekani wakapata pointi 3, hawawezi.
Wao wanasema hamna kiungo kama Faisal.
Faisal ni mchezaji mzuri, Faisal ni mchezaji mzuri. Yaani Yanga nzima mchezaji ni Faisal basi na ule kipa. Hao wengine ni nani?
Kwa hata Aucho kawaida tu.
Washiriki. Aucho bado sijamkubali, labda kidogo Bagala yule kidogo. Lakini hao wachezaji wawili nakutajia Fei Toto na ule kipa wao, mimi ndo naona yani ambao hata mimi wakiwa uwanjani wenyewe nawaonea wivu.